Dola, nifunge mlango?
Ndio.
Ha? Wewe. Ha? Mama Kisunzu, tunafanya nini humu?
Kumbe ndo tabia yako. Mwanaume una haya hata kidogo. Hivi hiki ninachokiona ninaota au?
Mke wangu, ni huyu kijana ndo amenirubuni, sio mimi. Huyu wala haikuwa dhamira yangu.
Wewe.
Mke wangu, huyu kijana ndo amenirubuni, wala haikuwa dhamira yangu. Huyu kijana ameniambia kila kitu, na huu mtego tuliutega kukuwekea wewe. Na jana alikuja mpaka nyumbani akaniambia mumeo ana tabia kutembea na wasichana anaotaka kuajiri kazi. Sasa unataka kuniaminisha kwamba unachokisema wewe ni cha kweli kuliko hiki nilichokiona na nilichoambiwa?
Mjibu mkeo unakuwa nani?
Mke wangu, naomba unisamehe. Samahani sana. Sitarudia tena. Samahani.
Ama mafuta au basi?
Mke wangu jamani.
Unataka msamaha wangu?
Ndio.
Unataka msamaha wangu?
Ndio kabisa.
Sasa kama unataka msamaha wangu, naomba ufuatishe haya maneno ninayotaka kukwambia. Yule msichana uliotaka kumtumia ili umpatie kazi, nataka kesho umpe kazi.
Sawa sawa sawa, tampa. Nampa kesho.
Na kama ataniambia kwamba ulilala naye ndio ukampa kazi, nitafichua maovu yako yote na sitaishia hapo tu.
Samahani mke wangu. Sitarudia tena. Kabisa nimekuelewa. Kuelewa.
Asante kijana wangu.
Asante, sijali kabisa mama. Ila naomba nitoke mimi wa kwanza nikibaki ni
Mwana Isaya mkubwa wewe.
Wewe mshenzi nini mwana Isaya?
Hivi nyie tuongee mara ngapi au niongee mara ngapi? Si nimewaambia bado mama anaumwa hawezi kuzungumza na hela yenu tutairejesha.
Hivi nyinyi mnajifanya wajanja sana, si ndio? Na hapa sasa tunafanya utaratibu wetu wa uchunguzi VAR. Hapa kuna vitu tu vya kuthibitisha ndio tunavipambania. Sasa tukijua kweli anaongea huyu, tunawafunga wote hapa. Eh?
Mumfunge na? Mnendeni huko.
Sawa. Fresh.
Uliangusha.
Niliangusha hapo uliniibia wewe.
Sawa. Sikia, kesho inabidi ukaanze kazi. Kila kitu kipo sawa kabisa na stani.
Asante sana. Habari dada.
Salama, karibu.
Asante.
Dola.
Be.
Karibu sana.
Asante sana.
Utamuonyesha ofisi yake.
Sawa bosi.
Asante Mungu, asante Mashaka.
Hongera.
Asante.
Mashaka, leo lazima akili zako zikukae sawa wewe. Eh? Hivi Mashaka wewe ukoje wewe? Mbona punguani wa akili? Wewe unajua pesa zangu zilipo, umeamua kunyamaza kimya. Eh? Kweli mambo unayofanya ya maana sana wewe. Naongea na wewe. Sasa nisikilize. Yaani nikajua wewe ni mwenzangu, ndugu yangu, wa kunitetea humu ndani na kunijali na kunionesha thamani kwa yote ninayoyapitia ndani humu kwa ajili ya kwako wewe pia ndugu yangu. Eh? Unaamua kunyamaza wewe kimya, kuniona mimi kapunguani wa akili, kuniona kama sina maana yoyote. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe na huyu punguani mwenzio wote nawapeleka kituo cha polisi. Wote unaficha mambo kwa huyu kubwajinga mwenzio mwenye midevu kama mwali kaanguka na kungu chooni. Wote mtakiwa muende kituo cha polisi. Taangalia kwamba wewe ni mdogo wangu, ni ndugu yangu wa damu. Bwana nikapata lawama kuliko haya unayoyafanya kunyamaza kimya kwa vitu ambavyo vinatendeka humu ndani na huyu mtu mzima ovyo.
Basi mke wangu, naomba msamehe.
Nini? Tena wewe ndio unyamaze kimya. Yaani hutaki kuongea kitu chochote, nyamaza kimya. Ukome na ushike adabu yako. Usiniongeshe. Yaani mimi ninapoongea mimi ukae kimya. Mbwa wewe.
Hodi. Hodi.
Au inaonekana utakuwa humu ndani.
Mama Kipusa, unajua kwa nini tuko hapa? Fungua mlango.
Au unataka mpaka tukuitie mapolisi, si ndio? Unajua huyu mama amekuwa msumbufu sana.
Mashaka, basi chini. Chini bwana, huko huko dirishani jamani. Mbona hivyo wewe?
Mashaka, hebu msikilize dada yako.
Makipusa, we mama,
Au ametoka?
inawezekana.
We Mashaka, tulia. Hawana kuja kuchukua kila kitu humu ndani. Mashaka nakuomba, mtulie, acha. Acha Mashaka nakuomba.
Tulia, nakuomba Mashaka. Nakuomba. Mashaka. Acha. Nakuomba. Usifungue mlango.
Mashaka, utaamua wewe hii kesi ishie hapa au polisi, maamuzi ya kwako wewe.
Mimi?
Ndio mjomba, umezidi bwana. Ah. Yaani toka umeingia humu ndani, yaani hatuelewi vitu vinapotea, tu vinapotea. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya nguo zangu sizioni.
Unaona? Na mimi binafsi nimechoka hata kukutetea sasa.
Msubiri kwanza. Hii ni ndoto au? Ah, sio ndoto. Nyie ndo mnanizunguka. Wewe Kipusa na baba yako ndo mnanizunguka, ndo wezi wakuu dada. Hawa ndo wezi hawa.
Mke wangu si uniambia kabisa kwamba huyu akili yake sio nzima, ni chizi. Haya, unaanzaje kumwamini tena?
Sikiliza wewe. Mimi hawa nawajua vizuri, tofauti na unavyowajua wewe. Unamwona bwana huyu? Miezi 9 nimemweka ndani ya tumbo langu na huyu bwana nazeeka naye pamoja. Huyu mwanangu wa kwanza, huyu mume wangu wa ujana wangu. Haya, sijawahi kuona humu ndani kukibiwa kitu hata kimoja.
Tena huyu ndo mwizi mkuu sasa.
Mwizi mamako.
Ndo ambaye ndo mkuu wako sasa. Huyu anaiba mpaka wake za watu. Juzi kaiba huko chupu chupu wa mnajisi, nimemuokoa mimi. Anamch nani?
Mchezo ninao. Mchezo. Mimi nacheza mchezo. Nina majina haya matatu. Na kwa taarifa yako kwenye mchezo hakuna anayenikamata. Haya, nani ambaye amesema na najisi mimi?
Sikiza baba Kipusa, usijitoe fahamu. Hajaongelea masuala ya mchezo. Ameongelea masuala ya mchepuko hapa. Haya, Mashaka, ongea kweli wako.
Arudie nini tena ongee?
Rudia ndiye ongea ukweli.
Wakati mwenyewe umetuambia hayuko timamu, akili zake haziko sawa. Usimwamini huyu mke wangu.
Sikiliza wewe nikwambie, kuna muda saa mbovu waga inaongea ukweli. Hebu ongea ukweli ndugu yangu.
Ah, amna bwana dada natania anazingua. Sisi ni ndugu, wewe ni dada yangu, lazima tutaniane kuna muda. Ulikuwa ushaanza kuamini?
Sasa wewe si unatania, wewe hela zangu unazijua zilipo. Mashaka, hela zangu unajizijua zilipo. Nataka pesa zangu. Hivi wewe unafikiria nini Mashaka? Eh? Hapa wakija hapa wale wanatoa vitu vyote wanavichukua. Eh? Sasa mimi nitaishi vipi? Nitaishi maisha gani mimi? Wewe unataka mimi nizalilike au mimi unataka mimi iweje?
Ngoja kwanza. Yaani wakija huwa wanachukua vitu?
Unauliza tena swali yangu?
Kwa hiyo wasipokuta vitu huwa wanachukua nini sasa?
Kwa hiyo wewe unamaanisha nini? Kwa hiyo unataka sisi tuhame hapa, tuondoke hapa? Eh?
Mimi naona nyewe wote hamna akili. Si mnamwamini huyu mwehu?
Mashaka, ndugu yangu, mimi nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu. Yaani nataka pesa zangu, nikabidhi pesa zangu, nataka. Sitaki nini wala nini. Eh? Maana wanapokuja hapa inakuwa mambo ni mengine kabisa. Sasa utachagua kunipa pesa zangu au kuondoka nyumbani hapa ukatafuta sehemu nyingine ya kuishi. Hapa mimi sikutaki. Mimi nimemaliza jamani.
Dada mimi hapa siondoki. Afu shemeji mwaga maji ukienda chooni.
Najua wewe.
Unaacha kitu kama mkono hivi. Nataka ndani ya flash.
Mashaka. Mambo. Mashaka, naomba tu nikwambie kwamba asante sana. Ile kazi nimepata vizuri, naenda ofisini sasa hivi. Bosi wangu anisumbui na mke wake anakuja ofisini kwa wakati. Yaani Mungu ni mwema wewe.
Ah, ameanza kunisumbua mimi sasa hivi.
Kweli?
Kama ingekuwa kweli ungenisaidia.
Mashaka.
Yuda Iskarioti. Yaani ningekuwa Israeli sasa hivi nimepigwa msalabani hivi.
Wewe dengeneka tu. Bwatuka bwatuka. Huo mdomo wako nikwambia utakusaidia kitu. Zaidi zaidi wanipa matatizo mimi nyumbani kwangu.
Shikamoo.
Dola maraba, ujambo?
Jambo. Unafahamiana Mashaka?
Wewe kuna kitu umeshakifanya umekiharibu hapa, si ndio?
Hapana, hajafanya chochote. Mashaka ni mtu mzuri sana, amenisaidia mimi kupata kazi na ninavyopendeza hivi ni kwa sababu yake.
Mungu wangu. Yaani Mashaka kutafutia kazi wewe?
Ndiyo, amenisaidia kupata kazi. Alafu na leo hii nimekuja kumletea kazawadi kake akakumshukuru.
Ah, zawadi. Zawadi.
Wewe usimsikilize huyu binti. Yaani huyu ananipendaga pendaga tu, shobo nyingi anajitongozesha, akitoka kazini lazima apite hapa.
Kwa vyovyote vile akushobokea pete pete hii zawadi na atakuja nao nyumbani nikaiangalie.
Alafu wewe turudi kwako. Wewe unawezaje kumwambia mtu mimi nakutongoza?
Sikiza nikwambie. Yoyote anayeamini Mashaka ni mwehu, mwache aendelee kuamini hivyo.
Uende kawa kweli. Maana bosi wangu kaniambia tulimuita Roji, ukajifanya wewe ndo mimi. Una akili kweli wewe?
Wewe unataka umaanishe nini yani?
Na wasiwasi na wewe.
Yaani kwamba mimi nashono kama hichi kiatu, uongo?
Sijasema hivyo mimi.
Aya, nenda nyumbani.
Sasa ndo umenuna? Ndo umenuna? Eh?
Dola, nenda nyumbani, sitaki nikuone hapa. Ah.
Haya, mimi nachokuhusia tu kwamba wahi kurudi nyumbani yule mzee asije akala vile vitu vyako. Bye Mashaka.